Habari za wakati huu, karibu sana katika makala yetu ya michezo Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Mlezi wa timu ya taifa ya vijana Tanzania chini ya miaka 17 Serengeti Boys na mwenyekiti wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi amefariki dunia leo katika Falme za Kiarabu baada ya kupata shambulio la moyo. Crispin Malangu Hauli ana taarifa zaidi.
Licha ya kuwa ni miongoni mwa wafanyabiashara wakubwa hapa nchini, Reginald Abrahamu Mengi alianza kusikika kwenye michezo mwaka 1994 pale aliposhauri klabu ya Yanga kuingia kwenye mfumo wa kampuni ili ijiendeshe kibiashara. Mwaka huo huo, Mengi akateuliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya kuisaidia timu ya taifa kushinda mashindano ya CECAFA Senior Challenge Cup mjini Nairobi, Kenya. Mchango wake wa kusaidia Stars kushinda ubingwa kwa kuwafunga Uganda, na waliporudi nyumbani wakaenda Ikulu kwa kumkabidhi kombe aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Alhaji Ali Hassan Mwinyi.
Mengi amesaidia watu wengi katika mambo mengi mengi, alikuwa anajitoa, na nikisema katika timu ya taifa ambapo tulikuwa naye, alikuwa ni mwenyekiti katika kuhamasisha timu ya taifa, na kweli alisaidia kuhamasisha timu ya taifa mpaka akasaidia tukachukua ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati. Yeye alikuwa ni mmojawapo. Kuna kitu kimoja ambacho napenda kwamba siwezi kukisahau. Alikuwa anasema akilini ukiweka kitu kwamba naweza, kwamba unaweza, kwamba wachezaji kwamba kabla tujaingia uwanjani kwamba mweke akilini kwamba inawezekana. Mkiwa na kitu kwamba inawezekana, basi inawezekana kweli. Tulipokuwa tunatia kwamba akilini kwamba inawezekana, basi kwa tunafanikiwa na ushindi tunapatikana.
Mwishoni mwa miaka ya 90, Mengi alikuwa na timu ya mpira wa miguu ya IPP Sports Club iliyoshiriki ligi daraja la tatu, na hii ndiyo timu ya kwanza kuichezea mchezaji kipa namba 1 wa zamani Juma Kaseja Tanzania 1 kabla ya kusajiliwa na Moro United na baadaye kupanda hadi kuwa nahodha wa timu ya taifa.
Kwa mara ya kwanza nakumbuka nilifuatwa Makongo na Shabani Mkongwe ambaye ni mdogo wa Ali Mkongwe. Akanambia, bwana, kuna watu wameanzisha timu na wanakuhitaji uende ukacheze. Kipindi kile nilikuwa ni mwanafunzi wa Makongo. Nikaenda kwenye timu ambayo tulikuwa tunafanya mazoezi ustawi wa jamii, nikakutana na mtu mmoja aitwa Ramadhani Mkosola, akanambia kuwa tajiri mwenye kampuni yake amefikiria kuanzisha timu na sisi tuko serious, na ndio maana tunaweza kuwafuata wachezaji wenye uwezo ili waje kuipa nguvu hii timu. Nakumbuka mara yangu ya kwanza nimesajiliwa IPP, nilinunuliwa gloves na viatu, ndio ulikuwa usajili wangu. Kwa hiyo kwa bahati mbaya sikuwahi kumuona akija uwanjani kwenye mazoezi au kwenye game, lakini taarifa kwa tunazipata kupitia kwa Mkosola kuwa ni timu ameianzisha na malengo nao ya kuifikisha mbali. Kuna mwaka tulipendekezwa kwenye watu maarufu ambao wanakuwa na ushawishi kwa jamii. Kwenye football nikapita mimi, kwenye muziki akapita Lady Jaydee, na katika jamii akapita marehemu mzee. Sasa tulipofika Movenpick kwenda kukabidhiwa zawadi, mzee alikuwa ameshinda TV Samsung kama nchi 55 kama sikosei. Alafu JD kashinda friji kubwa, alafu na mimi nimeshinda friji ndogo. Kwa hiyo tulipokuwa tumekaa kwenye meza mimi na JD, mzee alivyokuja akaletwa hadi pale, yani sisi wale washindi tukawa tumekaa meza moja. Lady Jaydee akawa anatamani yeye apate TV. Na mimi kwa kipindi kile nilikuwa natamani TV, ndio TV za flat. Kwa hiyo tukamuomba mzee, tukamwambia kwa sababu wewe uwezo wa kununua TV unao. JD akasema ile zawadi yako mimi nilikuwa naomba niichukue mimi. Alafu friji yangu mimi na friji ya Kaseja kama wanaweza wakaweza kufanya hesabu ili naye huyu apate TV. Kwa hiyo Lady Jaydee alipata TV kubwa ile ambayo mzee alikuwa ameshinda, na mimi wakajumlisha friji ambayo alikuwa apate Lady Jaydee na ile friji yangu mimi, na mimi nikapewa TV ya Samsung. Kwa hiyo msiba wake utakuwa umegusa watu wengi pamoja na mimi, kwa sababu ni mtu ambaye tayari nilishawahi kuwa naye karibu na kushirikiana naye katika baadhi ya vitu. Vile vile amekuwa mwana michezo.
Hadi umauti unamkuta, Dr. Reginald Mengi alikuwa mlezi wa timu ya taifa ya vijana ya Tanzania Serengeti Boys, vijana chini ya miaka 17.
Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania limesema kifo cha mwanamichezo huyo ni pigo kubwa kwa tasnia ya soka na lakini pia na michezo mingine yote kwa ujumla. Mkurugenzi wa ufundi wa TFF Ammy Ninja amesema pamoja na kumkosa jemedari huyo katika michezo, lakini kubwa la kumwenzi ni kuendeleza yale mazuri aliyoyaasisi.
Kwa niaba ya chama cha mpira TFF, sisi tunatoa pole kwa familia ya Mzee Mengi kwenye uhai wake ambaye ametusaidia sana sisi kama TFF. Alikuwa mlezi wa timu yetu ya Serengeti Boys na mimi personal nilipata bahati ya kukaa naye na tukazungumza mambo mengi ya maendeleo ya mpira. Kwa hiyo hiki ni kipigo kikubwa sana kwa wanamichezo, kwa watu ambao wanamjua Mzee Mengi alivyokuwa na mchango mkubwa sana katika mpira wetu.
Azam Media Limited inaungana na waombolezaji wengine wa msiba huo wa Reginald Mengi, na kupitia kwa afisa mtendaji mkuu wake Tido Mhando wametoa salamu za rambirambi.
Kwa niaba ya Azam Media, ningependa kuchukua nafasi hii ya kuwapa pole nyingi sana, kwanza wanafamilia na pia wale wote ambao wamekuwa chini ya uongozi madhubuti sana wa marehemu Reginald Abraham Mengi. Kwetu sisi ambao kwa bahati kwa kipindi kirefu tumepata nafasi ya kufanya naye karibu kazi marehemu Mengi, kwa kweli tutaukosa ule mwongozo na busara nyingi ambazo zilikuwa zinatupa nafasi ya kuweza kufanya vitu ambavyo vimekuwa na faida sana katika taifa letu hili. Ningependa kuwathibitishia wenzetu IPP Media pamoja na wale wengine wote ambao wako karibu na familia ya marehemu Mzee Mengi ya kwamba sisi katika Azam Media tutakuwa nanyi kwa pamoja wakati wote huu mgumu wa kipindi hiki cha maombolezo, kuhakikisha kwamba tunafanikisha mazishi ya mzee wetu Mzee Reginald Abraham Mengi. Mungu ailaze mahali pema peponi roho yake marehemu Mengi.
Amin. Nacho kikosi cha Yanga hii leo kimeendeleza mfululizo wa ushindi katika michezo yake yote ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara hivi karibuni baada ya kumfunga Tanzania Prisons katika mchezo uliopigwa kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Yanga ikiwa ni moja ya timu inayowania ubingwa msimu huu, katika mchezo wa leo walionyesha kiwango bora baada ya kutangulia kuifunga Prisons bao la kwanza ambalo halikudumu kufuatia mafande hao kusawazisha bao hilo katika kipindi cha kwanza. Baada ya mapumziko, Yanga walirejea uwanjani kwa kasi na kufanikiwa kupata goli la pili na la ushindi katika ushindi wao huo wa 2-1 lilofungwa na Heritier Makambo ambaye amefikisha mabao 16 kwenye msimamo wa wafungaji wa ligi. Lakini usisahau timu ya Alliance kesho itashuka dimbani Nyamagana kuwakaribisha Kagera Sugar katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, mchezo ambao ni muhimu kwa timu zote mbili, huku kila mmoja ikiwa anatafuta nafasi ya kusalia ligi kuu msimu ujao. Ndani wa taarifa hiyo nayo Innocent Alois.
Alliance safari hii uso kwa uso na Kagera Sugar ambayo ni siku chache zimepita tangu itikise kisiki cha mpingo Simba ya Msimbazi, matokeo ambayo hayamwogopeshi Jackson Mwafulango, afisa habari wa Alliance anayejinasibu kuwa uwanja wa Nyamagana ni machinjio.
Tuko vizuri, nilikuwa naongea na kocha Malale Msimikia, akaniambia wameandaa timu vizuri kushinda katika mchezo hapo kesho, na akifahamu wazi tuko katika hali mbaya ya msimamo, tuko ICU japo bado tupumuli mashine. Kagera anafahamu tukiwafunga tutakuwa tunawaacha kwa pointi moja, na sisi tunafahamu tukifunga na Kagera ni gap la pointi 5. Sasa hatutaki mwizi achukue ujiko ndani ya nyumba yetu, nataka mwizi apate tabu ndani ya nyumba yetu. Hii ndio maana halisi ya mwanaume wa kweli. Kwa hiyo sisi tunataka tuonyeshe wanaume wetu wa kweli kupata matokeo nyumbani, na ligi ilipofika sasa kila mtu anakufa nyumbani kwake. Kwa hiyo tumejipanga hiyo kesho kwenda kuonesha kitu kizuri katika uwanja wa michezo wa Nyamagana.
Kauli hizi zinaenda sambamba na kukubali ubora wa kikosi cha Kagera, lakini umahiri wa wachezaji wa Alliance na benchi la ufundi ndilo limpalo jeuri.
Kwanza anarejea mchezaji wetu Wema Sadok, alikuwa amekosekana mechi ya Simba kwa sababu ya kadi tatu za njano, lakini pia tutamkosa Songa Batheli Jared ambaye tulimsajili toka Biashara na injured, aliumia mguu. Wengine wote wako vizuri.
Mecky Maxime, kocha wa Kagera Sugar, amesema dakika 90 ndizo mwamuzi wa matokeo.
Sasa mpira sio mchezo wa kuongelea hapa. Ndio maana nakwambia sisi tumejiandaa. Kwa hiyo nafikiri kama umeimarika ama vipi tutaona kesho uwanjani. Na siku zote watu wa Kagera wanataka ushindi, wanataka ushindi ili timu iweze kuwa salama na tuende juu. Kwa hiyo kikubwa tunaomba tu kesho tu wachezaji waamke salama ili tuende tukapambane tupate pointi 3, hicho ndio kikubwa.
Katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Alliance inashika nafasi ya 18 ikiwa na jumla ya alama 37, huku Kagera Sugar ikiwa na alama 39 nafasi ya 12. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Mchezo mwingine wa kesho ni Ruvu Shooting dhidi ya JKT Tanzania uwanja wa Mabatini. Ruvu Shooting yenye alama 36 kupitia kwa afisa habari wake Masau Bwire wametamba kuzoa alama zote ili kujiweka salama katika msimamo wa ligi.
Kwa mchezo wa kesho tutakapokuwa tumepata matokeo chanya, Maana yake tutakuwa sawa na wao point 39. Lakini matokeo mengine yeyote yatakuwa yametuweka sehemu ambayo pengine mashabiki wetu wanaweza wakasema namna gani vipi. Lakini mimi ni waashue wa Tanzania, wapenzi, wadau na mashabiki wa Ruvu Shooting ambao wanadhani kwamba Ruvu Shooting msimu huu inakwenda kushuka daraja, hilo waliondoe kabisa katika fikra zao. Tuna mechi tano, mechi ya kwanza ngumu hiyo ya kesho, lakini sisi siku zote kwenye ugumu ndipo hapo huwa tunasema tunatoboa, na msemo siku hizi wanasema kutoboa. Kwa hiyo mchezo wa kesho pamoja na ugumu, Ruvu Shooting lazima tupapase.
Mchezo wa kesho ni mchezo muhimu sana kwetu sisi JKT Tanzania, na maandalizi yamefanyika vizuri kwa maana kwamba mwalimu Abdallah Mohamed Bares amejitahidi kugusa mchezaji mmoja mmoja na kuwaweka sawa kila mchezaji kwenye eneo lake kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya vizuri na hatimaye basi kuweza kupata alama tatu ambazo kwetu sisi ni muhimu kuweza kutoka hapa tulipo na tuweze kusogea mbele kwenye msimamo wa ligi kuu.
Nusu fainali ya kwanza michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports inapigwa kesho katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Wenyeji Azam FC wanaoalika KMC katika mchezo ambao unatarajiwa kuwa mgumu kutokana na umuhimu kwa timu zote mbili. Na kuelekea mchezo huo, pande zote mbili zimezungumza, ambapo kwa upande wa Azam FC kupitia kwa afisa habari wake Jafari Idi Maganga wamesema kikosi chao kipo tayari kwa mchezo huo ambao ni wa ushindani mkubwa.
Mashindano haya ya Azam FA Cup ni magumu. Kushauri ukifungwa kwa aina yoyote, kwa matuta, kwa dakika 90 unakuwa umekwisha yaaga mashindano. Kwa hiyo tulipotoka ni safari ndefu na sasa tunakwenda kwenye nusu finali. Ni kuambia tu mashabiki wa soka wa Dar es Salaam kesho kuja kwa wingi katika uwanja wa Azam Complex. Mchezo utaanza saa 1 kamili katika uwanja wa Azam Complex na viingilio ambavyo vimewekwa ni 3,000 na 5,000. Wameweka viingilio vya chini ili kila mmoja aweze kupata nafasi ya kuja kushuhudia mchezo huo mzuri na wa ushindani kwa timu zote mbili. KMC wamejitahidi kadri ya uwezo wao tangu walipotoka mpaka wanafikia hatua hii ambapo kesho tunakutana nao kwenye nusu finali. Kwa hiyo ni timu nzuri. Kwa hiyo tutaingia tukijua kabisa kwamba tunakwenda na timu kucheza nayo ambayo inaweza.
Mchezo muhimu kwa maana kwamba ni mchezo ambao ukijaribu kuangalia kwetu sisi benchi la ufundi, wachezaji pamoja na timu kwa uongozi inatengeneza historia kwa maana kwamba tumefika nusu finali na tutakaposhinda Mwenyezi Mungu akitujalia hiyo kesho tuweza kufika finali, kwa maana tutakuwa tumetengeneza historia nyingine katika maisha. Lakini yote kwa yote tumuombe Mwenyezi Mungu atufikishe salama katika hiyo siku ya kesho.
Hii ni Azam TV, Mshikemshike Viwanjani, tarejea. Karibu, tumerejea katika Mshikemshike Viwanjani. Kampeni za uchaguzi wa Yanga kuelekea kupata viongozi wapya Mei 5 mwaka huu zingali zinaendelea. Mgombea wa nafasi ya makamu mwenyekiti Magege Chota yeye amewahakikishia wanayanga kuwa ataifanyia mambo mema timu hiyo pindi tu atakapochaguliwa.
Niungane na Watanzania wenzangu kwa ajili ya majonzi makubwa ambayo tunayo kwa kuondokewa na mdau wetu mkubwa wa michezo, mzee wetu Mzee Mengi. Kwa tunamshukuru Mungu kwa hilo, maana tumeambiwa tushukuru kwa kila jambo. Wanayanga wanajua Jumapili wanakwenda kufanya maamuzi sahihi na wao wamekwisha kuamua, na ikimpendeza Mungu, mimi ndiyo makamu mwenyekiti siku ya Jumapili ambaye ni Chota, na mwelekeo wangu uko wazi. Nimelisema hili, nitaendelea kulisema, maana sasa tunahitaji kwenda kuibadilisha Yanga, kuifanya Yanga ya kisasa, Yanga iendae na ukubwa wake, kwenda kubadilisha mfumo wetu wa kizamani wa uendeshaji, twende kwenye mfumo wa kisasa. Lakini kubwa zaidi ambalo nimeendelea kulisema kwamba Yanga ikasimame kama taasisi imara, iweze kujisimamia yenyewe, ikasimame kwa miguu yake yote miwili, kwa maana ya uchumi bora na kisoka. Sasa uchumi bora huu wa mabadiliko ambao tunakwenda kuyafanya ndio itaifanya Yanga kuwa kubwa. Na niwaombe wanachama wenzangu kwamba twende tukachague viongozi sahihi, na nafasi ya makamu mwenyekiti mkimpa Chota. Kipaumbele changu kingine ni kwenda kuendeleza timu yetu ya vijana ambayo itatupa fursa na wigo mkubwa kuibua vipaji kwa ajili ya kuchezea klabu yetu, lakini vile vile kupata vijana ambao tunaweza tukawauza nje ya nchi na vilabu vingine ambao vitakuwa na mahitaji. Wanachama wanafahamu Tumepitia nyakati ngumu za kiuchumi. Sasa twende tukaungane kwa umoja wetu kufanya mabadiliko sahihi. Yanga inahitaji usimamizi, inahitaji mtu mwaminifu, inahitaji mtu mwadilifu kwa ajili ya kuitoa hapo ilipo. Na niendelee kuwashukuru wanachama wenzangu, wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wote, bila kujali itikadi zenu, bila kujali utofauti wenu wa vyama, kwa namna ambavyo umeendelea kupambana kwa ajili ya klabu yetu pamoja na wanachama wenzangu. Kwa twende tukafanye mabadiliko sahihi kwa ajili ya kuwapata viongozi sahihi ambao watatupeleka mbele. Na niwaombe sana wanachama wenzangu, tusifanye makosa. Mmejua na mnajua, mnatambua hilo, na hilo halina shaka ndani yake kwamba tumepitia nyakati ngumu kwa sababu ambazo zilikuwepo. Sasa twende tukaungane kwa mmoja wetu, kwa mshikamano wetu, tukapate viongozi sahihi na viongozi bora.
Magege Chota huyo miongoni mwa wagombea wa nafasi ya makamu mwenyekiti kwenye klabu ya Yanga. Lakini kamati ya ndani ya maandalizi ya AFCON ya vijana washukuru wadau kwa mchango mkubwa wa kuwa pamoja katika kufanikisha mashindano hayo ya vijana ya Afrika yaliyomalizika hivi karibuni hapa nchini na kushuhudia Kamerun wakiibuka mabingwa huku Guinea, Nigeria na Angola wakikata tiketi ya kucheza michuano ya dunia huko Brazil. Mwenyekiti wa kamati hiyo Leslie Liunda amezungumza na waandishi wa habari na kutoa machache kutoka kwenye kamati.
Faida tulizozipata kwenye mashindano haya, kwanza ni uhakika wa sisi kuandaa tena mashindano yanayosimamiwa na CAF, kwa sababu kwa kiwango ambacho tumeandaa, viongozi wa CAF wameondoka wakituthibitishia kwamba nchi yetu inaweza kuandaa mashindano mengine yoyote, kama ni ya CHAN, kama ni under 20, kama ni under 23 inaweza kuandaa. Yale mengine hata ya AFCON kubwa tutaona yanaweza kuwa namna gani, lakini mashindano haya niliyoyataja yote tunaweza kuandaa. Kwa nini? Kutokana na maandalizi ambayo tumeyafanya. Inawezekana sisi wenyewe tulikuwa hatuoni vizuri au tunaona jinsi ambavyo tunaona vitu vingine haviko sawa, lakini kwenye mashindano mapungufu hayo yaliyokuwa yanaonekana kwa macho ya watu wengine ambao walikuwa hawapo ndani hayakuathiri mashindano kusema kweli.
Nikushukuru sana kwa kuungana nasi katika Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe, usiku mwema.